Na Beni, ni muda mrefu kidogo ulikuwa katika soka lakini ukatukimbia na bahati nzuri leo tunaonana hapa. Umekuwa ukifuatilia mpira wetu huu, unauonaje? Tunakwenda mbele ama tunarudi?
So far mimi naweza nikazungumza kwamba kwa sasa hivi mpira wetu unakuwa. Mpira unakuwa kwa kasi sana. Na unakuwa, naweza kachukua level ya vilabu. Nimeona kuna mabadiliko makubwa sana kwenye vilabu. Sasa hivi ukiangalia hata ushindani umekuwa mkubwa sana. Na nimefurahi kwa sababu wachezaji sasa wameongezwa. Unajua ile ladha kwa tunakosa burudani fulani vya wachezaji kutoka mataifa mengi mengi, mfano Kongo hivi, Zambia, Uganda, nchi za magharibi, I mean za Afrika Magharibi, Senegal, Ghana, tumewashuhudia wanakuja kucheza hapa Tanzania. Tumepata hiyo ladha hiyo ambayo tulikuwa tukikosa. Kwa hiyo sasa hivi unaona kuna ushindani kabisa hata katika hawa majiant Simba na Yanga. Sasa hivi unaona kabisa kuna ushindani upo mkubwa. Timu zinacheza kweli yani. Unanielewa? Watu wanapambana kweli kweli. Tofauti na zamani ilipokuwa. Mpira sasa hivi kwa upande wa vilabu umekuwa kidogo, nasikitishwa kidogo na upande wa national team. National team ni mambo kidogo kadha wa kadha amechangia, ikiwemo swala zima la uzalendo kama ambavyo waziri tulimsikia hivi majuzi na viongozi wengine wakizungumzia issue ya uzalendo. Kwa kweli uzalendo lazima uwepo. Kuna timu moja katika kombe la dunia mwaka 2010 ilikuwa ni gemu ya mwanzo kabisa, ni nchi moja kutoka Afrika ya Magharibi huku. Ilitolewa lile mzunguko wa kwanza tu. Mchezaji alikuwa analia machozi. Ile nini? Ni hisia, uzalendo. Lakini mtu timu inafungwa anatafuna Big G. Unanielewa eh? Kwa hiyo jambo la kujifunza hapa ni kwamba lazima wachezaji wawe na uzalendo, wajitume kwenye timu ya taifa kama ambavyo wanajituma kwenye vilabu. Kwa hiyo mpira wetu unakuwa kwa upande wa vilabu, of course na vilabu ndio msingi wenyewe wa timu ya taifa. Lakini kwenye national team kidogo tu tunapepesuka, lakini tutakaa vizuri na imani tutakaa vizuri.
Wamemleta Fiston Mayele, wamemleta Moses Phiri. Unaona hii ni fursa ya kutupeleka kwenye fainali ya klabu bingwa Afrika msimu huu?
Siwezi kusema moja kwa moja, lakini kuna dalili hizo. Kiukweli kama kuna kipindi ambacho Yanga amekuwa na kikosi cha dhahabu katika nimeanza kutangaza mpira nafikiri unafahamu David Felician, nimeanza kutangaza mpira nikiwa Kiss FM, nikiwa Wapo Radio FM, Radio Free Africa. Sikuwahi kushuhudia Yanga kumpata mchezaji ambaye kakonga nyoyo za mashabiki mamilioni ya Watanzania, mashabiki wa Yanga kama Mayele. Mayele amewatetemesha kweli kweli. Na hii haikuwahi kutokea the same kama vile Simba ambavyo walikuwa na Okwi. Okwi alivyowabeba Simba katika misimu ile mitatu mingapi minne ile, aliwabeba sana Simba, na naamini pia Yanga wamempata Mayele ambaye amekuja kureplace nafasi aliyokuwa nayo Okwi upande wa Simba. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho Yanga kama wakitulia, nusu finali ile pale naiona, finali naiona ile pale klabu bingwa Afrika.
Wengi wanaona kama Yanga anaweza kaishia hapa dhidi ya Al Hilal.
Bro, nikwambie kitu? Yanga wana kikosi cha dhahabu. Mimi ni mwanahabari. Nimekuwa nikitangaza hii mipira baadaye nikaacha, lakini nakwambia hivi, kama kuna kipindi ambacho Yanga wamepata kikosi cha dhahabu, basi ni msimu huu hapa. Kwa sababu unapata striker ambaye sio kubahatisha. Striker ambaye unajua ni mechi ikianza tu. Mechi ikianza mashuti mawili matatu yamekosa. Likipiga la nne goli, na ni mtu wa uhakika, anafunga hat-trick katika mechi mbili.
Sio kitu cha na vipi kwa upande wa Simba, wao wamemnasa Moses Phiri, anaweza kawafikisha huko ambapo umeisemea Yanga?
Moses Phiri sio mchezaji mbaya, ni mzuri. Lakini kuna mapungufu madogo madogo nayaona. Ambapo kama kocha Mgunda wanamuita Guardiola mnene, akitulia vizuri, akitumia vizuri, akitumia mifumo yake vizuri, na wale wachezaji wengine ambao wapewe nafasi wakatazama kwa uhakika, Simba wanaweza wakafika mbali. Wanaweza wakafika mbali. Ni swala zima la kujituma tu na kuangalia namna ambavyo ile mifumo inaweza kuwasaidia watu kama Simba wenyewe wakafika pazuri pia.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.